Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema maadhimisho ya siku ya Quds ni fursa ya kutangaza kuwa pamoja na wananchi madhulumu wa Palestina, ambapo licha ya taifa hilo kudhulumiwa, lakini limepata nguvu na kuwa imara. Ayatullahi Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, amesema hayo alipokutana na vikundi na jumuiya za wanachuo, ambapo sambamba na kuashiria jihadi na mapambano vijana wa Palestina ambayo hayaruhusu kadhia Palestina isahauliwa, amesema siku ya Quds ni fursa muafaka ya kutangaza kuwa pamoja na wananchi madhulumu wa Palestina na kuwapa moyo. Ayatollah Khamenei ameashiria kukaribia maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds na kubainisha kwamba maadhimisho ya mwaka huu ya siku hii yanatofautiana na ya miaka huko nyuma. Kadhalika, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema wananchi na vijana wa Kipalestina wanaonyesha kujitolea kwao pakubwa, na utawala haramu wa Israel unatumia mbinu chafu na kutenda jinai kubwa na kufanya chochote utakacho, huku Marekani na madola Ulaya yakiendelea kuunga mkono utawala huo ghasibu. Ayatollah Khamenei amekosoa vikali utendaji wa tawala za Kiislamu kuhusiana na suala la Palestina na kusema inasikitisha kuona kwamba madola ya Kiislamu yamekuwa na utendaji mbaya mno na hata hayako tayari kuzungumzia kadhia ya Palestina. Aidha amesema baadhi ya madola ya Kiislamu yanadhani kwamba njia ya kulisaidia taifa la Palestina ni kuanzisha uhusiano na Wazayuni, katika hali ambayo kufanya hivyo ni kosa kubwa. Shirika la kiraia linaloitwa Baraza la Ushirikiano wa Kiislamu la Sweden limelaani vikali kitendo cha kuchomwa moto Qur'ani tukufu nchini humo. Ni baada ya kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia na mwenye chuki dhidi ya Uislamu wa Denmark Rasmus Paludan kuchoma moto nakala ya kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu huko nchini Sweden. Baraza la Ushirikiano wa Kiislamu la Sweden limetoa taarifa na kusema hatua hiyo inaibua hisia za Waislamu na ni matusi dhidi ya matukufu yao, jambo ambalo kwa bahati mbaya halijapewa umuhimu wowote au kufuatiliwa na serikali, taasisi za kiraia na hata dini nyinginezo. Baraza hilo ambalo linaundwa na makundi na jumuiya kadhaa za Kiislamu limesisitiza kuwa hii ni hatua ya hatari sana ambayo inazua wasiwasi. Baraza la Ushirikiano wa Kiislamu la Sweden limeongeza kuwa kufuatia hatua hiyo, taasisi na vituo vingi vya kisayansi na kitamaduni vya Sweden barani Ulaya na maeneo mengine ya dunia vimewasiliana nasi na kushangazwa na utendaji wa serikali ya Sweden kwa kutolani kitendo hicho kibaya. Kadhalika, baraza hilo limetoa wito kwa serikali ya Sweden kulani vikali kitendo hicho. Wiki kadhaa zilizopita, kiongozi wa chama chenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia na waungaji mkono wake walichoma moto nakala ya Qur'ani tukufu katika mji wa pwani ya mashariki mwa Sweden wa Linköping, suala ambalo lilisababisha ghasia na machafuko makubwa baina ya Waislamu na polisi. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujieni kutoka hapa Tehran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Utafiti wa hivi karibuni umebaini kuwa Waislamu wa Marekani walitoa msaada wa dola bilioni 1.8 mwaka jana 2021. Mwaka huo huo ambao ulishuhudia ongezeko kubwa la visa vya ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya wafuasi wa dini hiyo ya Mwenyezi Mungu. Taasisi ya MPI katika chuo kikuu cha Indiana imesema katika ripoti iliyotolewa wiki iliyopita kwamba mwaka jana Wamarekani Waislamu walitoa wastani wa dola bilioni 1.8 kupitia zaka ambayo ni faradhi ya kidini. Kulingana na ripoti hiyo, kila Muislamu wa kawaida nchini Marekani alichangia takriban dola 2070 za zaka.
Zaka ni moja ya nguzo tano za Uislamu na wajibu wa kila mwaka wa Waislamu wote kutoa sehemu ndogo ya mapato na mali zao kwa ajili ya sadaka. Shariq Siddiq, mkurugenzi wa taasisi hiyo, amesema kuna uwezekano mkubwa kwamba kiasi kikubwa cha dola bilioni 1.8 kilitolewa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo malipo na thawabu za mema huzidishwa. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa sehemu kubwa ya zaka hiyo ilitolewa na mashirika ya kimataifa yasiyo ya faida. Sharifu Ali, afisa mkuu mtendaji wa Islamic Relief ya Marekani, amesema ingawa zaka ni wajibu wa kidini, lakini pia ni njia ya kushughulikia matatizo ya kijamii ambayo yameathiri watu, yamesababisha watu kuwa masikini na kufanya maisha yao kuwa magumu. Wakati huo huo, kundi la kutetea Waislamu na haki za kiraia linasema kesi za ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya Waislamu nchini Marekani ziliongezeka kwa asilimia 9 mwaka jana ikilinganishwa na mwaka 2021, kumradhi, ikilinganishwa na mwaka 2020, yaani mwaka wa kabla yake. Baraza la Mahusiano ya Kiislamu nchini Marekani limesema katika ripoti iliyochapishwa Jumatatu kwamba lilipokea malalamiko 6720 mwaka jana na kuonya kwamba takwimu zilizotajwa katika ripoti hiyo bado ni ndogo ikilinganishwa na uhalisia wa mambo. Zaidi ya watu 200 wameuawa huko Darfur magharibi mwa Sudan kwenye mpaka wa nchi hiyo na Chad katika mapigano mapya ambayo yalianza hapa na pale katika eneo hilo na baadaye yakageuka kuwa mapigano makali. Milio ya risasi inaendelea kusikika katika maeneo mengi ya jimbo hilo, huku pande zinazozozana zikitumia silaha nzito, hali ambayo imezua hali ya taharuki na wasiwasi miongoni mwa wakazi waliobaki majumbani mwao. Masoko na maduka yote yamefungwa katika mji mkuu wa jimbo hilo, El Geneina. Mzozo na mapigano ya umwagaji damu katika eneo hilo la magharibi mwa Sudan kwa kawaida huanza kutokana na ugomvi wa umiliki wa ardhi au mzozo kati ya watu wa makabila tofauti ambao baadaye hugeuka na kuwa mapigano ya kikabila. Cheche za mapigano ya sasa huko Darfur zilianza Ijumaa iliyopita wakati wachungaji wawili wa makabila ya Kiarabu walipouawa na watu wawili wa kabila la Masalit. Mauaji hayo yalijibiwa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi na kusababisha ghasia kubwa baina ya makabila hayo mawili. Ripoti zinasema hadi sasa mapigano haya ya kikabila yamepelekea kuuliwa zaidi ya watu 200 na kwamba shambulio kali zaidi limelenga vijiji vya eneo la Krink, yapata kilomita 80 kutoka mji wa Geneina, wakati makundi ya makabila ya Kiarabu yalipovamia makazi ya raia kwa kutumia silaha nzito, magari, wanyama na pikipiki na kuchoma moto nyumba za watu. Na msemaji wa idara ya mahakama ya Iran ameashiria kukaribia siku ya kimataifa ya Quds na kuitaja siku hiyo kuwa dhihirisho la umoja wa umma wa Kiislamu kwa ajili ya kuukomboa mji mtakatifu wa Quds. Mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na hayati Imam Ruhullah Khomeini ndiye aliyeipa siku hiyo ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan jina la siku ya kimataifa ya Quds kwa shabaha ya kuakisi dhulma ya kihistoria inayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel kwa himaya ya madola magharibi dhidi ya watu wa Palestina na ardhi yao takatifu. Tokea ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran mwaka 1979, siku ya kimataifa ya Quds imekuwa ikiadhimishwa kupitia maandamano na makongamano kote duniani. Mwaka huu siku ya kimataifa ya Quds itaadhimishwa Ijumaa ya tarehe 29 Aprili sawa na tarehe 27 ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kushinda tena Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, katika uchaguzi wa rais wa mwaka huu kumeibua maswali mengi kuhusiana na sababu hasa wananchi wa nchi hiyo kumpigia kura mwanasiasa huyo.
Sambamba na hilo, katika miaka mingine mitano ya uongozi, Macron atakabiliwa na changamoto nyingi za ndani na za nje. Weledi wa mambo wanasema kuwa kwa kuzingatia kwamba Macron ameibuka na ushindi wa asilimia 58 mkabala na asilimia 42 ya mpinzani wake mkuu na mkongwe Marine Le Pen, kimsingi kiongozi huyo ni mwakilishi wa asilimia 38 tu ya wananchi wa Ufaransa waliotimiza masharti ya kupiga kura na mwakilishi wa asilimia 27 tu ya wananchi wote wa nchi hiyo ya bara Ulaya. Chunguzi na tathmini mbalimbali zilizofanywa kabla ya uchaguzi huo nazo kwa kiwango kikubwa zinashabihiana na matokeo haya. Hata hivyo, Macron mwenyewe amekiri kwamba sehemu ya kura alizopata katika duru ya pili ya uchaguzi huo alipigiwa na wapiga kura ambao nia yao ilikuwa ni kuzuia tu Marine Le Pen asishinde kiti hicho cha urais. Ukweli wa mambo ni kuwa Wafaransa walikuwa na machaguo mawili ambayo ni baya na baya zaidi, hivyo hawakuwa na budi ghairi ya kuchagua chaguo baya mbele ya chaguo baya zaidi. Jean-Luc Melenchon, mmoja wa wanasiasa wa mrengo wa kushoto ambaye alishika nafasi ya tatu katika duru ya kwanza uchaguzi wa rais nchini Ufaransa, amesema katika radiamali yake kwa ushindi wa Macron kwamba Macron ni rais mbaya kabisa wa tano wa Ufaransa ambaye ameogelea katika bahari ya kura za kujizuia nyeupe na batili. Pamoja na hayo, suala muhimu baada ya kuibuka mshindi Emmanuel Macron na kushika tena hatamu za uongozi nchini Ufaransa ni changamoto za ndani na za nje zinazomkabili mwanasiasa huyo kijana. Katika uga wa ndani, changamoto kubwa zaidi inayokabili serikali ya Macron ni namna ya kukabiliana na virusi vya korona kwa upande mmoja na kuchukua hatua za kuboresha uchumi wa nchi hiyo kwa upande wa pili. Wakati huo huo, kuendelea kushuhudiwa wimbi la malalamiko dhidi ya sera na mipango ya kiuchumi na kijamii ya serikali ya Macron kutokana na kuenea virusi vya korona na athari ya vita vya Ukraini ni mambo ambayo imeifanya serikali yake kukabiliwa na hali mbaya zaidi. Upinzani dhidi ya serikali ya Macron uliingia katika hatua mpya mwaka 2018 baada ya kuundwa harakati ya vizibao vya njano. Katika duru ya kwanza ya uongozi wake, Rais Macron alikabiliwa na malalamiko mengi kama marekebisho ya sheria ya kazi, mfumo wa kustaafu, sheria za kodi pamoja na kanuni zinazohusiana na kukabiliana na korona na maradhi ya COVID-19. Harakati ya vizibao vya njano nayo ilitoa pigo kubwa kwa serikali ya Macron, ambapo rais huyo kijana wakati mwingine alilazimika kukubali baadhi ya matakwa yao ili kupunguza malalamiko dhidi ya serikali yake. Changamoto nyingine inayomkabili Macron ni suala la wahajiri na wakimbizi na vile vile juhudi zake mtawalia za kudhibiti Waislamu kadiri inavyowezekana, ambao inasibiwa kuwa jamii walio wachache nchini Ufaransa. Hii ni katika hali ambayo Ufaransa ndiyo yenye jamii kubwa zaidi ya Waislamu barani Ulaya. Katika uga wa nje pia, ushindi wa Emmanuel Macron umepokelewa kwa mikono miwili na Marekani na madola Ulaya, na viongozi wa madola hayo wanaona kuwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba ushindi huo ni hatua nyingine moja mbele katika uga wa kuweko uthabiti katika Umoja wa Ulaya, demokrasia duniani pamoja na kukabiliana na Russia. Katika kipindi cha sasa, changamoto kubwa zaidi ya nje ya Macron ni Waislamu, kuendelea vita vya Ukraine pamoja na utendaji wa Paris katika uwanja huo.